Best shows ever.
Hello guys, mko aje? Hope mko fit, hope mko fine. Mi hapa hivi hata kama mnaniona naongea hivi bana, niko na hasira zingine hata zimefika hapa, nasikia kama naweza shika mtu ninyonge tu nifanye hivi nitupe huko kando. So guys, kama kawaida, kama dawa, mnamjua mnafanyaje? Before tusonge mbele, mnajua mimi hata hasira zangu haziko kwenyu. Mimi mnajua nawapenda. Make sure umetumia kale ka emoji na umetumia ile text ile tamu. Maana nilikwambia mimi hapa hivi mimi ndio boyfriend yako, achana na ule mwenye umeacha huko kwa nyumbani. Sasa mimi sasa ndio napiga na wewe story. So make sure umesubscribe hapo na umeturn on the notification bell. So guys, mimi leo hii niko na mahasira zingine mbaya sana bana. Niko na mahasira, nimejam. Leo tukapigiwa kwanza mimi ndio Richard Nicole. Kunicall nikashika akanielezea story fulani hapo hivyo, but nikamwambia pigia Levin. Richard akaitisha meetup yangu mimi na yeye na Levin na huyu boy anaitwa nani? Obina, hata wanafanya na sahau Obina. Tumefika pale kwa meetup ya nini? Tumefanya juu chini, tumetoka mimi hivyo tumeshikana, tumefika pale kwa meetup. Tumefika pale tumepata Richi. Yaani mimi kitu inaniuma na kitu iko ina, yaani kitu inanikasirisha kabisa ni yule boy, sijui alikuwa anaitwa sijui nani, mimi hata nimemsahau jina, sijui ni Anto ama sijui nani. Yaani bro, unaona tu mimi unatubebe tu fala. Yaani mimi pale jana vile nilikuwa nimekaa hapo hivyo na kuonea huruma, alafu unataka kunibeba mimi fala, si ndio? Unatubeba sisi fala, yaani umetuchukua sisi kama sisi ni zile pad za bibi yako anatumia. Just imagine guys, huyo jamaa alikuwa hapo tunamuonea huruma yote, kumbe ule si sister yake. Si sister yake kabisa, total si sister yake. Eti huyo ni mtu na mtu. Yaani bwana na bibi wako pale wanapanguzana tu roskoko, unashindwa kwani sister mtu anaweza panguza roskoko na brother yake, kumbe ni bwanake. Mimi nasikia nimeboeka tu, nimejam kabisa. Alafu tunafika pale, yaani guys, nasikia tu nimesinyika tu, yani nimeboeka, yani bro bana. Guys, wacheni niwaambieni kitu iko wazi. Kama kweli venye walituambia watu ni group na ni kubwa, hivyo ndio wanajitokeza, alafu wanakuja wanajifanya huyu ni mtu wa huyu, huyu ni mtu wa huyu. Kumbe huyu bado boy ndiye anafanyia Sali kazi na yeye ndiye anadinyanga huyu msichana. Alafu anakuja kutudanganya hapa, sijui anatubeba hapo ufala. Guys, nasikia nimesinyika sana tusikia leo tu. Yaani sina tu mengi, inaweza tu ongea tu, acha tu niachie tu hapo hivyo. Na niwaambie tu kama kawaida, wale mnanipenda nawapenda tu, na wale mnanisupport na support. We haters, sawa tu, we ni lako hate, mimi sina issue na wewe. So guys, nikimalizia kama siku zote na masemaje, peace.